Yo, watu wangu, I'm back again. Yeah, my episodes zimekuwa slow lately, lakini ni makazi kazi, kazi kazi. Wacha tufike 1000 subscribers. Kutakuwa na mchoro ya kuingiza mgwanja venye nitakuwa nikilipa mtu anakama na shoot hizi vitu. So tutakuwa sawa. So subscribe bana, subscribe. Hii story ya leo ni moto. And kabla hii story, wacha actually ni recognize mtu fulani wa hapa Raleigh, North Carolina, the late Alan Wamba. Kuna jamaa anaitwa Alan Wamba. Jina Wamba is a very big name, I know. Yaani hiyo jina nimeisikia Kenya, nimeisikia everywhere. So Alan Wamba ni Mkenya tu fulani alikamigi huku akapata job ya Papa John's. First of all alikuwa driver Papa John's. Wenye wajui Papa John's ni place ya kuuza pizza, place ya mapizza. Unajua ukiwa na demu wa mapizza Kenya, hey, bei nayo. Anyway, Alan Wamba alikuwa driver for a while. Tunaongea about many years ago, more than 15 years ago. Akakuwa driver kidogo, akapanda akakuwa assistant manager wa store moja, kidogo akakuwa manager wa hiyo store, kidogo akakuwa manager wa store mbili tatu, kidogo akaingia corporate office. So huku Raleigh, North Carolina alikuwa anajulikana hata na mabusinesses, watu wa Kenya nini. Cause huyu jamaa manze, kitu moja hakuwahi fanya, hakuwa anapatikana sana kwa maplaces, sijui mabashbash au nini. Alikuwa jamaa amejibeba design moja hapo class mbaya sana. Jamaa mmoja si ati anadharau watu, but ushaiona Simba saa zingine haonekanagi ovyo ovyo, but akitokezea kuna move, mambo inatendeka. Alan Wamba alikuwa hii jina, yani utamuona places nyingi hapa na pale, ati sijui ndio yeye ako hapa, ndio ana organize kabasha hapa, ndio sijui nini, ndio ameitana kanyama choma. No, akuwa huyo msi. But Alan Wamba ungeenda umwambie bana, nina shida ya job. Ai, huyu jamaa anakuambia okay, kesho come kwa ofisi, na kaa kuna position yoyote, wallahi the next day uko na job. Hata uta fill application, unaambiwa uko na job. We anza job, but we kaa unafanya job, hebu fill your application, anza training tu saa hizo. Na sisemi hivyo tu juu ya chocha or ati juu ya chocha, mi ninasema hivyo cause hivyo ndio ili happen na mimi. Siku moja ile time, stories kadhaa back, niliquitingi job, nikasema wacha nipursue vitu napenda. Nikasema wacha nitafute ka part time job kenye kako flexible, kenye kananijenga, na at the same time naweza call out anytime, naweza amua siendi job siku mbili, naweza amua ninachapa the whole week. Na hiyo job nikaona hiyo job ni kali. Mi si nikaenda kwa huyo msee anaitwa Wamba. Nikamwambia boss, kuna venye nahitaji job. Aliniambia mtu wangu, I got you, I got you. Job nilipata the next day. After hiyo nililete watu karibu 20 kwa hiyo job. Unataka job boss? Nina boy wangu anaitwa Wamba. Nina boy wangu anaitwa Wamba. Manze huyo jamaa anaitwa Wamba alienda pamemploy wanaume wengi sana Raleigh wenye walikaa mkuseto luku. It was the first job walikuwa nataka. Ungeenda kwa Wamba na unajua kudrive, wewe nayo. Hata kama hujui kudrive, unaandikwa job Papa John's huko ndani. Either ukuwe mtu wa kupiga simu, kuchukua masimu ama nini, whatever it is. But Wamba alikuwa amerespektiwa na Wakenya wengi huku Raleigh, North Carolina. And ilikuwa jina ya nguvu. Hakuwa na manoma moba, hakuwa hata na, haungempata akiwa na mood mbaya, haungempata, but ni yule Wamba, yani Papa John's ni wazungu tupu, tuko tu kama blaki wanne. But Wamba akisemekana kesho anapitia kwa store, hey, hiyo store inasuguliwa na si wote tunakaa chonjo juu alikuwa mtu senior na respectiwa hata na wazungu. Yani alikuwa that senior huku North Carolina. But Bahati mbaya alikuwa na heart issues hapa na pale, na alikuwa nazo for a long time. Na ndio ujue yeye ni simba cha ukweli, huyo ni lion. Manze aliishi na hii condition for so long, akaibeat so many times, karibu adie. Lakini manze siku moja tu ilifika, manze, God akaamua, man, wacha tu Wamba akam to settle huku heaven na yeye. So manze Wamba, rest in peace. Recho, waifu wa Wamba, manze, we'll always be proud of Wamba na hatuwezi wahi msahau, ndio maana nasema hivi. So Recho Kiani, I think, Kiani if I'm not wrong, manze big up. Hii video iko dedicated to you. But anyway, tuende kwa story ya leo. Na reason nime mention Wamba pia ni juu story ya leo ina revolve kwa hiyo story ya Papa John's. So niko job Papa John's. Tuko pale, Walami ndio walikuwa wamejaza. Walami wale wapendi story mob na maisha, wamerelax. Wana gari yao, wana deliver pizza. Juu pizza unge deliver vizuri every day, ungetoka hapo na kawanchwani kako kazuri, na bado unapewa kachek fulani at the end of the week. So haikuwa job mbaya vile ya kujishikilia. Hiyo job ndio ilinijenga, ndio ilitengeneza album zangu kaa tatu hivi. Album tatu, na bado nikafanya ma event za refill kadhaa. Na hiyo job ndio ilikuwa inanishikilia. So walami wengine walikuwa mabeshte wangu. Kuna mmoja manzi alikuwa ananiambia tu yeye ni racist live. But ushaiona racist mfani? Yaani anakutusi lakini unacheka, ni venye tu amekuenjoy vifani. But anyway, hiyo story ni another day. So yeah, tulikuwa na wa Chinese na Wakenya kadhaa wenye walikuwa wameemployiwa through Wamba, na pia Walami wengi hapo ni Wamba alikuwa amewaemploy. So kulikuwa na huyu jamaa mmoja Mchinese, alikuwa driver, tulikuwa tunamuita Bruce Lee. Juu manze alikuwa anapenda kufanya mastunt, alikuwa anapenda kufanya tu mastunt mbaya. Mara ni amenirushia tu kiblow, fa amenifake. Naona guy kaingekuwa wao huyu jamaa angeniangusha meno ingine, dental formula ichanganyikiwe tu vinoma zaidi. So jamaa anaitwa Sen, Shen, X, jina manze jina inaanza na X. Aki wa Chinese watatumaliza. Jina inaanza na X. Ai bana. Ni wapi? Aki kaa kuna Mkenya ako na jina inaanza na X. Aki ebu mwekeni hapo kwa comments. Nitambig up mbaya. So anyway, Shen alikuwa boy wangu sana sana sana. Tulikuwa tunashinda hapo na yeye ma driving, tuko hapo kwa store tunachapa story. Jamaa alikuwa on my side, ananisaidia siku zile nilikuwa mnew. Jamaa anapenda makaranyo, kuchokoza watu tu na makaranyo, pa pa pa. Ukijaribu sijui nini anakucheza cheza hata kugonga, but alikuwa msee anaweza hata ruka building. Jamaa yani machachari, jamaa moja. Alafu alikuwa na kidole moja missing na alikuwa na jicho moja missing. Sasa unashindwa huyu jamaa manzi amepitia nini man? Alikuwa in his, hiyo time alikuwa in his 30s hivi I think, yeah, na mimi nilikuwa in my 20s. So alikuwa jamaa ameona maisha, hana kidole, sijui likatwa wapi, alisema alikuwa amekidnapiwa. Jicho sijui alipotezea wapi, but alikuwa chonjo. Hiyo jicho yake moja ilikuwa compound eye bwana, inakuona hata nyuma. Ilikuwa kaa ya inzi. Anyway, jamaa wangu Sen, alikuwa na kagari kake ka Honda fulani. Na mimi nilikuwa hiyo time nilikuwa na drive Ford Ranger, gari ya nguvu, ilikuwa na machrome kila mahali, hata rim, hata ilikuwa Ford Ranger pickup. Huku nyuma iko na hizi mahandles za huku kwa kushikilia ukiketi nyuma ya pickup, zilikuwa machrome. Gari moja safi sana yani, na ilikuwa mpya mpya pia. So siku moja Shen, tumetokea job, tumeingia job, akaniambia, my boss, my friend, ni Mchinese. Kaniambia, man, my girlfriend is moving in with me. Ako na girlfriend yake mzungu mlami, na siku hiyo walikuwa wakaamua wa move in pamoja.
So na Shen pia alikuwa na wife walidivorce na watoi na wife mwingine tena mzungu. Shen alikuwa jamaa wa walami walami sana. Na jamaa ana kidole, ana jicho, lakini unaona wife wake amesimama, amesimama kimpango. Unashindwa, ai, jamaa ana kidole, ana jicho na si ati ana mgwanja vile. Kwani lugha yake ni aina gani? Hey, kwani mwanaume ni lugha. Mwanaume ni lugha. Hata ukae aje mtu wangu, ukilemewa kuingiza dem box uanze kusema nijue una pesa, hiyo nayo hapana. Hapana, hiyo tumekataa bure kabisa.
Ni pumbafu kabisa.
Hiyo hapana. Huyu jamaa alikuwa na kirangi, hakai kirangi. Huyo ex-wife. Na huyu dem new pia alikuwa kirangi kimpango. So unaona hii lazima ni lugha, lazima ni lugha. Haiwezekani juu manze Shen alikuwa anakaa ni kama amegongwa na gari mara, mara kadhaa. But alikuwa jamaa mmoja mkind sana, mkind. So akaniambia, hey, my girlfriend is moving with me, moving in with me. So akanishow, leo chukua gari yangu na mimi nichukue pickup yako juu naenda kumbebea mattress. Na juu naenda kumbebea mattress, we nitaenda nayo home kesho, turudi na gari, we urudi na yangu, tu switch back magari zetu. Mimi Shen, arifu wangu. Shen ni jamaa wangu wa nguvu. Shen alikuwa hata ananisaidia. Kuna time Shen I think alinisaidianga na kadoka school fees. Juu mi school fees yangu nilikuwa nailipa cash, cash, cash. So nishaikosa do ya kubuy books. Shen akanigonga do ya books, alinisaidia. Na nashukuru bana. Big up to Shen. So anyway, so kumpe gari haikuwa issue, haikuwa issue. Mi si nikabaki job, yeye akachukua off kuenda kuchukua mattress. Mi niko job na gari yake na deliver pizza. Ka deliver, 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 niliingia job masaa 10. Ma 6 hivi PM 7 bado kulikuwa na jua. Juu hapa tuko Eastern Time, 7 ilikuwa summer na tulikuwa na jua. Madha fulani, na acha ni pause. Niongee juu ya huyu madha fulani. Madha fulani anaitwa no other than Mama Warenga. Mama Warenga ni wife wa Mike Jenga. Wife wa Mike Jenga ama Mama Warenga ama baba Warenga ndio pia baba ya mse anaitwa Jenga. Jenga alikuwa beshte wangu mwenye tulianziaga na yeye group inaitwa Refill, mwenye pia tulianziaga na yeye group inaitwa The Masters back then. Na Jenga at one point alikuwa president wa Refill. Alafu akarelocate wapi home. Ukimcheki Facebook anajiita old school something, old school, but anyway, big up to Jenga. So Mama Jenga huyo ni madhe yangu wailai. Huyo ndio spiritual madhe yangu, ndio mi umconsider wakiwa na Baba Jenga, mi umconsider hao ni mapero wangu US. So kiwai nuka mbaya kinuke na munikose, nitafuteni Seattle kwa Mama Jenga, huko ndio nimeuma kambi. Kikiwai umana nione sijiwezi peke yangu, nimewezwa na maisha, naona mi nitajitia kamba. Nitafuteni kwa Mama Warenga mkinikosa. So Mama Warenga is that important to me. Mama Warenga manze, madha mmoja non-judgmental, yani hajai ni judge, hajai sema oh nyinyi hivi nyinyi vile. Sijai, nilikuwa nalala kwao. Kuna time yani, time nikitengeneza albamu yangu ya kwanza, yani somehow vitu zilienda zikakua, ikabidi nilale kwao kaa 2-3 weeks yani. Na nakumbuka tulikuwa tunalala na kina Jenga room moja na bro yake Mark. Mark unakumbuka? Mark unakumbuka? Nilikuachilia mbwata asubuhi moja manze mpaka ikakuamsha. That was a funny day. Niliisha yangu yote Mark. Anyway, so Mama Warenga, tuendelee na story.
But nilikuwa nataka kurecognize mama na baba Warenga. Big up. So mama Warenga nikaona amenicall kana drive na nimetoka kudeliver pizza, akanicall akaniambia, "Hey, my son, uko sawa?" Nikamwambia, "Mam, mi niko sawa, si hata nilikuwa na wewe jana." Juu yani tulikuwa tunaonana kila siku juu Jenga ni boy wangu, kina Warenga mabeshte zangu, Warenga na Mish O'Neil ni ka mamtasisi wangu kabisa. Wale ni familia, you know? So kaniuliza, uko sawa? Nikamwambia, niko sawa, si tulikuwa na wewe. Akaniambia, Sam, niambie ukweli, niambie tu ukweli, I'll come there and check on you. Nikamuuliza, hii kwa nini niko job saa hizi? Akaniambia, Sam, wacha mchezo, uko sure uko job? Akaniambia, Sam, mi ninajua gari yako vizuri sana, hiyo Ford Ranger naijua vizuri sana na nimeiona kwa TV saa hizi na mapolisi wameizunguka. Ya, nikamwambia, oh, gari yangu saa hii si mi niko na gari yangu, lakini niko na gari ya boy wangu anaitwa Shen. Akaniambia, najua, nimejua tu hiyo gari ni yako na nilikuwa na hope aki si wewe, juu ninaona nikaa kuna ka accident hivi venye wanasema. Na nikamshow si mimi, lakini nikashtuka, kajiuliza, ala, kwani Shen amegongana na gari yangu? Akaniambia, gari inakaa iko sawa, lakini polisi wamejaa hapo, wanasema kumekuwa na accident. So wewe hebu cheki uone gari yako status iko aje, kunaenda aje. Kidogo nikamwambia, sawa, teke teke, wacha nifike kwa store niongee na Wamba nimuulize kunaenda aje. Kidogo kidogo Wamba kufika huko nikapigia Wamba juu hakuaga kwa store, yako kwa maofisi za corporate. Akaniambia, Sam, sijasikia kitu, but you know, let me find out. Kidogo nikapigiwa simu na driver mwingine nikaambiwa, Shen amepata accident. Hey, kidogo kabla hata huyo jamaa ni explainie, Wamba amenipigia. Akaniambia, hey, boss, Shen alikuwa na drive, dem yake alikuwa na drive van ya pickup yako. Shen hakuwa na kamba ya kufungilia mattress nyuma, so akaamua kae nyuma ya gari kwa pickup kama ameshikilia mattress, wakimove mattress ya demu wake kwa Shen juu wana move in pamoja. Shen wakadrive hivyo kana anashikilia mattress, lakini dem akapiga kona mahali na kulikuwa na kaupepo siku hiyo, upepo ikarusha mattress na pia juu ya hiyo kona mattress ilitoka na force. So ika happen kuwa Shen alijaribu maybe kushikilia mattress ama alijaribu sijui kufanya nini, but venye najua Shen ni mtu mastunt sana. So baadaye nikasikia alikuwa amejaribu kushikilia mattress aland nayo. Nikaambiwa na huyu Shen amegonga chini pap na kichwa kwa lami hapo, sijui ni Lynn Road ama wapi. Wa. Na Shen sahi ako WakeMed, sijui ama ni WakeMed ama ilikuwa Rex, ako kwa ICU, amevimba kichwa mbaya, so wanajaribu kucontrol kuswell hiyo brain. Manzi. Nikaambia mama Warenga, nikapigia mama Warenga, nikaambia guy, huyo jamaa aliomba gari yangu ako WakeMed, ako ICU. Ya, mama Warenga na yeye unajua ni mama wa maombi. I'm sure aliombaomba, kutuombea tukae tu poa. Anyway, story ikaenda hivyo. 2 days later tukaenda kumwangalia. The third day, tukapigiwa simu tukaambiwa Shen amedie. Na hivyo ndio Shen alidie bana. Na pickup yangu, yani gari yangu ishawahi ua mtu. Wa hiyo si ni ngori. Mi hata nilishindwa. Na ndio hiyo ndai ilikuwa ya nguvu. Ya, hivyo ndio ndai iliua Boy wangu. Lakini remember, tukirudi nyuma kidogo, nimemshow huyu jamaa alikuwa na wife mwingine mlami na alikuwa na watoi, so maybe alikuwa analipa child support kwa huyo wife. But anyway, story ikaenda hivi, tukazika Shen, tukaomboleza, tukakuwa na ka meeting na watu wa Papa John's juu kila mtu alikuwa amependa Shen. Shen hakuwa na story mob, alikuwa tu jamaa moja energetic mbaya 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 sana. But mwezi ikapita, miezi 2, mwezi ya tatu hivi, nikapata barua. Nikapata barua nikaifungua kutoka some law firm. Nikasikia, "Man, you're being sued by this lady," mwenye alikuwa ni wife wa Shen, si girlfriend yake. Girlfriend yake alitoka out of the picture, but saa wife, ex wife, hata simjui, tuliwahi onana tu aki-exchange watoi siku moja, sijaiongea na yeye, hanijui, na gari si ya Shen, insurance ilikuwa yangu. Ikasemekana ananisue ati juu gari yangu iliua ex wake. Yaani ulipatana na mtu mkaoana, mkaachana, mkadivorce na ukamweka kwa child support. Huyu msee akadie, na sasa huyu msee amedie, hakudie na gari yake ama na insurance yake, alidie na gari yangu. Huyu msee mwenye hata si hazi yako ukaamua mwenye alidie lakini na gari yangu, so beshti yake mimi sasa akaenda hivyo vyote, akaamua mimi anisue for how much? $1 million. Wa siro yangu ilidunda. Ushaisuiwa, unaambiwa unasuiwa for $1 million. Unapigia lawyer anakuambia, "Ah man, hiyo kuna venye unaweza ilipa ama uingie jela." Lakini nikasema acha sita worry, nikaona acha nipursue hii kitu na insurance yangu. Nikapigia insurance yangu nikamwambia huyu msee aliomba gari na insurance yangu ilikuwa tu ilikuwa ile ya masafara, ilikuwa ile liability unailipa kaa 30 bob juu nilikuwa na record poa, gari iko under my own title, silipi loan ya mtu, so gari ni yangu. That's how nilipatana na $1 million lawsuit in America. But Mungu ni nani? Insurance nikawacall, wakaniambia, "Ah, huyu mtu anakubabaisha hivi, let's take care of her for you." Walipelekana kotini tu, mi nilikuwa napata letter za court date, siendi, lawyers ndio wanaenda. Eventually niliwin, niliwin bana. Hey, Mungu ni mso, niliwin na akaambiwa manze, hata asijaribu kunisue tena juu ataingia kwa noma, atakuwa counter sued. Ana bahati sana, niliulizwa kama ni msue back for damages. Nikasema ai, mimi hii Marekani na nimetoka kwetu pale Thika Makongeni, ai nikuje kuanza kupigana na mzungu wa huku? Hawa watu wanaweza gather waamue, "Hey, huyu baba tumemwachilia hivyo, sasa anajifanya yeye ndio ndume, atajua ajui." So nikasema, hey, wacha niachane nao walami, wamenisue nikawin, wacha nisianze kuendelea na vita, wanaweza nigonga right moja mbaya niumie. So na hivyo ndio ilienda. But watu wangu, subscribe until the next episode. Mkae poa na mdrive safe, mwachage kucheza cheza na maisha hivyo. Manzee, maisha ni short. Leo uko na msee na kesho hamna msee. Leo unaongea tu na mtu yani kawaida, lakini aliamua aende akuwe careless kidogo, unapata either ameua mtu ama life yake imechange for life juu amejivunja vunja. So watu wangu, msitake vitu for granted. Always be careful mkidrive, be careful mkicheza hata magame.
Hata mimi nikiwa high school, unaona niliangusha meno mara mbili, moja ikagongwa karate, ingine ikagongwa hockey, same tooth. Ni juu ya kutokuwa careful. So watu wangu, kuweni careful na maisha. Ndio God anatuangalia, God anatuona na anatuprotect in some way, lakini manze, mkikosa kuwa careful, mnachukulia vitu for granted. Watu wangu, mtaweza jipata pabaya. Na hapa hivi US hakunaga mama ya mtu ama baba ya mtu. I'm telling you, ni mjipange. Otherwise pamoja na nimetoka.